Leo tukoje? Una nini? Una maswali gani leo?
Mojawapo kati ya vitu ambavyo nimeviona jana ni kwamba watu wakasema siku hizi hawakuonioni.
Hawanionioni.
Hauonekani onekani.
Lakini mimi sio mtu wa kuonekana, unajua.
Nikakumbuka ni katuni ambayo umeichora mara nyingi siku za nyuma kidogo ya toilet paper.
Da.
Maneno mtaani, katuni inahusika, ndio maana huonekani. Lakini sitaki tuzungumze hilo pale. Mimi nataka utulishe ubongo leo kwa kuangazia jambo hili moja. Hivi wanaposemaga kwamba media muhimili wa nne au aliyekuja na hiyo dhana, sababu tulikuwa tunajua shule kwamba kuna mihimili mitatu.
Yes.
Kuna
Bunge, mahakama na serikali.
bunge, mahakama Na serikali.
Kwa maana mihimili ya dola.
Yes, wao ni watekelezaji wa sheria. Then bunge linatunga sheria.
Spika na watu wake.
Mahakama inatafsiri sheria.
Yes.
Wakaibuka watu wakasema kwamba kuna mihimili minne. Muhimili wa nne ni nini? Media. Umekuwa mdau wa media siku nyingi. Hebu tuambie hilo wazo lilitoka wapi la kwamba media inaweza kuwa ni muhimili pia?
Fikiri wakubwa zetu waliotutangulia, na kwa sababu sio Tanzania, unajua duniani kote ni media au vyombo vya habari vimeonekana kama ni vinapaswa kuwa figa la nne la kuishika sufuria inayoitwa dola. Hawakukurupuka wakubwa waliokuja na dhana hiyo kwamba media au vyombo vya habari ni nguzo ya nne, na sababu iliyopelekea mpaka wakaja na hiyo ni kwamba linapokuja swala la checks and balance,
Ni kujiona kwamba unatembea kwa usawa. Maana yake ni kwamba Yani mizania inakuwa sawa.
Umeelewa, eh? Yes, unajua hata nyumbani kwako ujue mkeo pia anakutazama.